Usiwe mtu wa kususasusa, usiwe mtu wa kukasirika kasirika, usiwe mtu ambaye kitu kidogo tu kinakupeleka hivi unaanguka, unakufa, unazimia kwa sababu tu ka boyfriend ambako umekutana nako ukiwa na miaka 32 amekwambia it's over, mimi na wewe hatuwezi kwenda. Si aende tu na maisha yake, kwani alipokuja kabla hajaja kwenye maisha yako wewe ulikuwa huli, ulikuwa hulali. 2025 kataa kutokulala kwa sababu ya mtu. Usiache kula kwa sababu ya mtu. Wewe unaacha kula wali na maharage, kiporo kizuri kabisa hicho bwana, eti kwa sababu mtu haja kutumia message. Wewe una akili nzuri wewe? Nani anajua wali wa maharage kiporo kilivyo kitamu? Bwana asifiwe. Halafu huyo mtu ambaye huli kwa sababu yake, mwenzio ametundika miguu anachapa kitimoto vizuri. Huyo mtu ambaye wewe unakosa usingizi kwa sababu yake, yeye amelala, yani anapulizwa tena na feni na AC, anapulizwa kabisa vizuri usiku. Wewe unashindwa kulala, umekaa usiku kucha, umekumbatia mto, unalia, lakini Joni, Joni umesahau, Joni umesahau wema wangu wote. Nani alikwambia umtendee wema? Joni nilikupa na moyo. Biblia inasema, Mungu anasema mwanangu nipe moyo wako. Nani alikwambia umpe Joni moyo? Moyo mpe Yesu. Mtu mmoja akaja ananiambia, mama, nasikia moyo unatoka. Nikamwambia hautoki. Ananiambia mama, mama nasikia moyo unatoka mama. Mama, mama pita mama, mama pita. Pita anaondoka na moyo wangu mama. Nikamwambia nani alikwambia umpe Pita moyo? Nani alikwambia umpe? Acha aondoke nao kwa sababu wewe umempa mtu asiye sahihi. Nani alikwambia umpe Pita? Mwangalie jirani yako muulize, unaitwa Pita wewe? Bwana asifiwe. 2025 usicheze hiyo michezo. Biblia inasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko zinakotoka chemchem. Kama kuna kitu unatakiwa kulinda kwa nguvu zako zote, sio pesa, sio kazi, sio ndoa, ni moyo, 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 moyo wako, moyo. Anasema linda, linda moyo wako kuliko vyote